Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Hii kesi ya ODM kadri siku zinavyozidi kusonga inaendelea kuwa ngumu sana. Mambo mengi yanaendelea ODM hapa, na ambaye analaumiwa wa kwanza ni William Samoei Ruto. Leo namshukuru sana Edwin Sifuna, amekuja na discussion ambayo nina uhakika watu wengi watamshambulia, watu wengi wataongea maneno, oh, U-turn, mara na support William Samoei Ruto, lakini it's that time tuongee ukweli. Swali ni before tulaumu William Samoei Ruto, kwa nini tusilaumu viongozi wa ODM kwanza? Kwa sababu mimi naamini kitu kimoja. Imagine Ruto mtu mmoja hivi hivi, mmoja hivi ameshawachanganya viongozi wa ODM, tukafikia hatua ya vitu ambavyo wanafanya hawa watu wa ODM, viongozi hawa wa ODM, William Ruto ana direct kwa asilimia kubwa sana. You can imagine kwamba hawa hawa viongozi hawa leo hii wamepunguza makali ya ODM mpaka kwenye hatua ya mikutano yao kuwa sponsored na William Samoei Ruto. Honestly speaking, hata kama tulitakiwa kukaa chini tunazungumza ODM hapa, UDA hapa, ama ODM hapa, William Samoei Ruto hapa. Yaani unakuwaje na nguvu ya kukataa kitu fulani ambacho maybe yeye anataka kama William Samoei Ruto? Na tangu lini another party leader na sponsor another party? You know, it doesn't make sense. There is something ambayo iko hapa katikati ambayo inabidi tuongee ukweli before tufike kwa William Samoei Ruto. Ndiyo tutampiga mishale baadaye, lakini before mishale imfikie, mishale inatakiwa kufikia hawa viongozi wa ODM kwa sababu wao ndo wamechagua ODM kuwa sehemu ilipo leo hii. Tuna ODM ambao mpaka mkutano ufanyike lazima wapewe pesa, walipe watu, matractors zije zimejaa watu wamebebwa, watu waende mkutano. It's very sad. Leo hii ODM ambayo mnaiona hapa imewekwa kwenye level ya party leader kwenda kutafuta nafasi ya senator. ODM leo hii haiwezi kufanya rally Nairobi. Tupo kwenye kipindi cha siasa kabisa ya moto kabisa, ndo muda wake wa kufanya siasa sasa hivi. Chama cha ODM ndo muda wa kutembea, lakini wewe niambie, Nairobi hapo wamefanya rally mwisho lini? Lakini kwa nini hawafanyi? Imefika hatua watu wanaikataa ODM. Wewe unadhani hiyo ODM imeharibika kwa kiasi gani? Wewe ambao unafuatilia siasa ya Kenya na umekuwa ukifuatilia ODM. Before tumlaumu William Ruto, tulaumu hawa hawa viongozi wa ODM kwa sababu nina uhakika wao na kwa wale ambao wanafuatilia utasikiliza wakisema huko nje, wanasema every day, wanasema kwamba wameuza chama, wameuza. Unajua hakuna mtu ambaye amewalazimisha, sidhani kama Ruto amewalazimisha, but wao wenyewe ndo wameamua kwamba sisi tunafuata hii njia ya William Ruto bila kujali madhara, yani whether watu hawataki, whether imeshukishwa makali ODM, yani hawataki kujali, ishakuwa hivyo. Yani inashangaza sana mtazamaji wangu, na nataka usikilize hapa anachokizungumza Edwin Sifuna, kwa sababu the same same ODM kuna nafasi zingine wamepewa hapa, and the way vitu vinaharibika, unaweza ukashangaa sana kama hawa ndo the same same students wa yule Raila Odinga mmoja ambaye tulikuwa tunamjua na mpaka tuna videos zake akizungumza vitu vingine ambavyo tunashangaa kama hawa ndo walikuwa wanaye baba au hapana, maybe walikuwa sehemu nyingine wakaletwa tu wakati baba alifariki. It's very sad, mtazamaji wangu. Sikiliza hapa Edwin Sifuna ndo tuendelee.
Speaker, what is most embarrassing is that Baba is being betrayed by his own people. By his own people. On this one, I'm not even going to blame William Ruto. For the first time, I am going to excuse the president on this one. We thought as members of ODM that after we have the head of treasury coming from ODM and is a former chairman of ODM, shame on you, Honorable Mbadi. You have shamed Baba because wherever he is right now, he's wondering, how is it possible that my main man is the head of treasury and they are the ones taking us around in circles here. It is even further annoying that the head of budget, the chair of budget in the National Assembly, Samuel Atandi, Member of Parliament from Alego, elected on ODM, is the one betraying Baba's dream to see 450 billion Kenya shillings going to devolved units. I am deeply embarrassed, deeply embarrassed as the SG of ODM, that our own members can be the ones frustrating the dream of Raila in trying to make sure that resources are devolved to counties. I was following the mediation process, Honorable Speaker, and it is Samuel Atandi who is repeatedly telling us that there is no money to give senators, or not senators, to give counties. It is extremely embarrassing. Madam Speaker, yesterday we had a debate here on another bill, the Feeds and Food Safety Bill, and we were lamenting here that the National Assembly always trashes the reasoning of the Senate on every single matter. So, Madam Speaker, I look at this report of the Mediation Committee, look at the reasoning of the National Assembly as to why we cannot be given 450 billion as a family of devolution. They have given two reasons there. At paragraph 7 of that report, Honorable Speaker, you will see that they are saying revenue shortfalls. They have given revenue shortfalls as one of the excuses. And then they have said that the House observed that the allocation of 420 billion as the equitable share to county governments was informed by prioritizing of expenditures of national interest, including public debt obligations and other national commitments. When the National Assembly defines national interest, the counties don't feature anywhere as an ingredient of national interest. Then you go to page 3 of that report, Honorable Speaker, and you see the reasoning of the Senate. From paragraph 11, we have taken time to explain to the National Assembly why counties need these resources. These guys just do voodoo math. They just pull numbers from the air. Whereas the Senate sits down and tells them point by point why we need this extra allocation. Number one, there are mandatory obligations that have been put on the Senate, including, Honorable Speaker, annual salary adjustments of county government workers. They are always here at our gate protesting because counties are unable to honor their obligations under CBS. Additionally, county governments are in arrears in implementing the third and fourth remuneration and benefits review cycle as recommended by the Salaries and Remuneration Commission, amounting to 10 billion Kenya shillings. We gave another reason. We thought that it would find favor with Atandi and his friends. Joint funding of national government programs that counties are expected to finance mandatory obligations, including KIPES, CHPs, FLLoCA, and food systems resilience projects. Speaker, I heard the senator from Narok during his submissions saying, oh, counties have to find a way to accommodate national government when it comes to some of these projects, the counties that need these KIPES. Mr. Speaker, Madam Speaker, sorry, we have members of the County Public Accounts Committee in this house. We have had governors, such as the good governor from Makueni, the Honorable Mutula Kilonzo, appearing before us and telling us that in Makueni they specifically told the national government that they did not need that county aggregation and industrial parks. But because the national government has said they have to be built, in fact, if you look at the design of those KIPES, it is the same throughout all the counties. So for them, really, the interest is in the building, not whether they are a necessity in these counties. So it was forced down his throat, and he has to accept and to co-finance it, even though it is not in the interest of the people.
Okay, sawa sawa. Sasa kabla sijaendelea, mlinituma ndugu zangu, na mimi nikitumwa huwaga nataka naenda na nikifika nihakikishe bwana nina evidence kwamba nilienda na nilifanya tulichozungumza. Emma ambaye tulikuwa tunamsaidia, nilifika nyumbani kwake na haya ndo yalikuwa matokeo kama tulivyoongea, ndo nilivyofanya. Kwa hiyo hebu tuangalie hapa.
Nashukuru sana kwa hayo yote wamefanyika, wameleta oxygen imefika na madawa. Nashukuru sana kwa wenye wamefanya hiyo, na mbarikiwe sana sana timu ya prayer.
Okay, sawa sawa. Mimi nawashukuru sana ndugu zangu na team Double Updates kwa ujumla Kwa kitu kizuri ambacho umefanya. So Emma alilia sana oxygen na nikasema bwana, nitahakikisha amepata oxygen, na kwa kweli amepata oxygen na itampeleka kwa miezi kadhaa, yani ana stock pale, inaweza ikampeleka kwa miezi kadhaa, ni kubadilishiwa tu ikiisha. Lakini pia alililia sana madawa, pia nilihakikisha nimemnunulia madawa, but again fedha ya kwenda dialysis, sababu ana shida ya kidney, kidney zote zimefail and kidney zote kama zimefail sometimes inafura, ina interfere na heart, kupumua inakuwa ni vigumu, na ndio maana alililia sana hiyo oxygen. Then madawa ana meza, ana painkillers, ana madawa ambayo yanamsaidia kwenye mifupa kwa sababu mifupa yake yameshakuwa weak sana, umenielewa? But again tunamuombea pia mwisho siku. So mtu yeyote ambaye anaweza akatamani maybe kusaidia, kwa sababu anakaa kwenye nyumba pale ni double room fulani vya 6,000. So kama kuna mtu yeyote anaweza akatamani maybe kumsaidia kwa kitu chochote, maybe umnunulie sukari fulani, umnunulie majani chai, yani umnunulie hivi vitu vya kawaida tu, sabuni ya kuoga, sabuni ya kuosha nini hivyo. Mimi nitashukuru sana, nitakupa namba kama unataka. Kama uko mbali na unataka kitu kinunuliwe, you can just send kupitia namba yangu or hata namba yake, yani wewe kivyovyote ambavyo utataka, there is no problem. Then mimi nina uhakika kwamba kila kitu kitakaa vizuri. Cha muhimu ni tumesaidiana, au sio? Okay, sawa sawa. Nataka tumalize hii story ya no, sio story ya Edwin Sifuna, lakini Edwin ndo ameileta story yenyewe. Sawa. So Edwin hapa amekuja na discussion nzuri, kwa sababu hawa viongozi wa ODM wao ndo tunatakiwa kuwalaumu wa kwanza kabisa. Unajua mimi kama mwananchi ambaye ni mwanachama wa ODM, kitu cha kwanza ambacho nitasema mimi, mbunge anatakiwa kuniwakilisha. Kwenye kuniwakilisha atazungumza kwa niaba yangu, atafikisha ripoti yangu na atajua mimi nasemaje, natakaje, and atafuata mimi ninachosema. But kwa hawa viongozi wa ODM walikaa chini, kitu cha kwanza wakachagua Oburu, sio kwamba sisi tulikuwa tunataka. Yaani haimaanishi wewe kama ni mwakilishi wangu uwe tu unaweza ukadecide chochote kwa sababu unaniwakilisha mimi. Yani kuniwakilisha mimi inamaanisha kuna muda tunakaa chini tunaelewana kwamba hii tunatakiwa kufuata njia hii. Na mimi nishai kusemaga hata kwa William Ruto, ni president, ni mkubwa wetu, rais wetu, sio kama ni father kwenye nchi hii, ni mwakilishi mkubwa, umenipata? Yeye ndo anatuwakilisha sote. So doesn't mean sasa kwa sababu anatuwakilisha wote awe anakubali deals za Ebola, anakubali sijui za Haiti, anakubali za wapi bila sisi kujua. Unaona hapo tena hakuna ushirikiano, hakuna uwakilishaji, hajatuwakilisha tena, kwa sababu lazima tu what kinachoniuma sometimes ni hata kuna mengine tunakataa but wanalazimisha, nao unashindwa, nyie kwani mnawakilisha nani? Umepata? Mnawakilisha nani? So mimi mbunge wangu ni mtu ambaye nimemchagua ili anizungumzie, aniwakilishe, na hayo yote yanafanyika tu kama tunaelewana. Hakuna mtu anaweza akakuzungumzia sehemu afu hamuelewani, hapo hakutakuwa na kuzungumziana. Yaani itakuwa ni wewe unafanya tu vitu vya kwako, mimi ninafanya vyangu huku, unakataa, na kwa sababu una power fulani ambayo inakuja na mimi kukubali au mimi kukuchagua, unaanza kuitumia vibaya. Na hapo ndo tunasemaga viongozi mnachukua advantage sana, hasa hawa viongozi wa ODM wamechukua advantage kwa sababu kitu cha kwanza kuna fedha ambazo wanapokea kutoka kwa William Samoei Ruto. Fedha hizi ndo vinawasukuma au ndo zinawasukuma, hizo fedha ndo zinawasukuma, sawa, waendelee kuamini kwamba sio lazima tusikilize wananchi. Number two, nachukia kuona viongozi wanakuwa spectators. You know, many people act as if only the president has power. Yani huyo rais akisema ni hivyo, hatufai kufanya kitu kingine. Ah ah. Imagine mbunge wewe unatengeneza mpaka sheria, una approve budget, una influence government decisions. Kwani huoni kama wewe wabunge, kwani hamwezi mkaona mlivyokuwa powerful, ndo mwisho siku mfanye what is supposed to be done? Wewe mbunge una uwezo wa kufanya hivyo vitu vyote, but inakuwaje huo mtu anaanza kuwa control kwa angle hiyo? It's fine, kuna muda mnaweza mkawa mnaokota okota kutoka kwake, unaweza ukawa okota okota kutoka kwake, mimi sikatai, but again kama unaona kuna kitu kinakuja kitakuja kuniumiza mimi kama mwananchi, then haufai kuokota kwake ndo mimi niendelee kuumia. Hapana, unatakiwa kuwa Mtu ambaye uko straight na unafanya the right thing. Wabunge, nyie sio spectators. Ruto hawawalazimishi nyinyi. Nyie ndo mnatakiwa kumwambia hapa tunaenda hivi, hapa tunaenda hivi, ndio mwisho wa siku tuwe na nchi ambayo inaeleweka. Sasa nchi ambayo mtu mmoja ndo anaweza akaamua kila kitu, kwa sababu maybe ana hela na wapea, jamani, kuna sehemu tunaenda. Wabunge na viongozi hawana time ya kupigania mwananchi. A good example ni hiyo ODM sasa hivi, na it's very sad that tunatoa example na ODM ambayo imetengenezwa na Raila, na Raila tumemfuatilia kwa muda mrefu na tunajua vitu ambavyo yeye alikuwa anasimamia. It's very sad tunatoa mfano na ODM. Wabunge, viongozi wanatakiwa kuangalia mwananchi anasemaje, fight for the people. But what are they doing? Nyewe wenyewe mnaweza mkajionea. Bunge hii ambayo mnaiona hii parliament, bunge tu hii ambayo mnaiona ina uwezo wa kusimamisha bad decisions. Debate inapokuja, washamzoesha Mr. President mpaka sio lazima tena wadiscuss vitu vingine. Umeona eh? Inaweza ikaamuliwa tu, tunaenda Laikipia tunaweka Ebola Center hapo. Ah, hatutaki kuongea mambo mengi. Alafu wanaanza kusema oh, ni disaster, oh, sio lazima uulize watu, oh, lazima we viongozi wetu nyinyi ndio mnatufanya tunakuwa hivi. Problems start closer to the people. You know, huyu rais yuko very far from daily struggles of ordinary citizens. Tuongee ukweli. Wabunge wanaweza kaa close. Complaints zetu tunaweza tukawafikishia directly. Wao ndo tunataka kuwalaumu wa kwanza, kwa sababu wao wanatujua. Wao wanatujua, wanakimbia huku, kuna muda wanakimbia kimbia huku, wanatujua, wanajua matatizo ambayo tunapitia. Sasa tukimwambia mbunge kama Atandi kwamba mnatuumiza na hizi stori zetu za two term, huwezi ukatuimbia two term wakati hamfanyi the right thing. But watakwambia oh, sisi tumeenda maandamano, wanaanza kureason kama as if they don't understand what's happening. Anyway, nikimalizia, wabunge wa ODM, ODM ni kubwa sana. ODM ilikuwa na numbers nzuri, ilikuwa na experience, ilikuwa na influence, yani ilikuwa na vitu vingi sana. Mlikuwa na uwezo, mlikuwa na uwezo wa kushape national discussions. Yani leo hii ODM inatakiwa kuwa, imagine Linda Ground ilikuwa ni ODM, Linda Mwananchi ilikuwa ni ODM. Combine hiyo team alafu useme bwana let's go. Let's go. Niambie kama ingekataa. Sometimes unaachana nayo tu unasema it's fine. Tumeshaongea kutosha. But mimi point yangu kubwa, before nilaumu Ruto, acheni nilaumu mbunge au kiongozi wa ODM. Niachie maoni yako hapa chini kwenye sehemu ya comments, na muhimu zaidi subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati, na usisahau kulike video hii, maana ukilike inakuwa suggested kwa watu wengine, alafu kila kitu kinakaa sehemu ambapo inatakikana. Bye bye. Kwanza kabisa ni washukuru Team Double Updates na wote ambao tuliamua kukuja pamoja, kushikana mikono, kushirikiana ili dada yetu hapa Emma apate usaidizi. Maybe kwa wale ambao hawajui kinachoendelea, itakuwa vizuri kabisa kama na nyinyi pia mtasikiliza kilio chake.
Kwa majina naitwa Emma, 40 years, na nashukuru sana Brian kwa kukuja kwako na hapa kwangu na watu wako. Mmekuwa mmesimama na mimi. For now ni 3 years kama umesimama na mimi.
Imefika 3 eh?
Imefika 3 years sasa.
I think ilikuwa 2024 Nimekuja huku mara ya kwanza.
Yeah. Yeah. Nashukuru sana na watu wako vile mmekuwa mkisimama na mimi.
Asante, karibu.
'Cause unaona watu walianza na mimi, walichoka na mnaelewa pia vile Economy maisha iko.
Maisha.
Na waelewa hata nawashukuru pia. Na sahii kile imefanya nimekuita Brian sana sana. Nilikuita jana na umefanya vizuri umekuja. Asante kwa hiyo.
Karibu, karibu.
Na sahii nimekuita juu ya oxygen.
Oxygen. Hii hapa.
Oxygen. Sahii natumia oxygen na imeisha.
Na niko na shida ya kidney for 10 years now. Na hiyo shida ya kidney sasa imeleta heart problem ambapo Zote zimefail mbili.
Mbili.
Yeah.
Pole.
Na sasa imeleta shida ya heart. Heart inafura ambapo inafinya lung, siwezi pumua. That's why niko na hii oxygen hapa. Heart ikifura inafinya lungs.
Okay. Oh.
Inafinya lungs. Sasa huwezi pumua juu lungs ndio inanisaidia kupumua. Sasa ikifanya hivyo nashindwa kubreathe mpaka ni pass out. Na saa hizo nakimbizwa Kenyatta ama Mbagathi.
Oh.
Which sasa hata saa ingine pesa ya kwenda Mbagathi inakosekana juu ya fare na tena pale ukienda like emergency lazima pia ulipe. 'Cause hizo watumii ni kama hujaadmitiwa watumii SHA. Sasa lazima ulipwe kuwekwa kwa oxygen ambapo nilikuwa napelekwa kila time ndio one of the member wa church ndio akanisaidia hii cylinder ya oxygen.
Church. Okay. So ulisaidiwa hii?
Eh, nilisaidiwa na alileta kama iko nusu na sahii imeisha, which hata sahii siwezi kunywa hata maji. Nikikunywa maji inaingia kwa heart na saa hizo ndio nakuwa na shida kabisa hiyo kupumua, naogopa juu oxygen yangu hakuna saizi. Hii sana sana ndio nimekuita Brian unisaidie. Na
So hii kujaza ni pesa ngapi?
Hii kujaza ni 6K. Unawapigia, wanakuletea ingine, wanachukua hii wanaenda nayo. Kama imejazwa nakaa nayo for 3 months.
3 months.
Inanisonga for 3 months. Tena madawa zile na meza juu saizi hapa Brian nimevunjika both sides, mguu zangu zote mbili zimevunjika na niko na uchungu sana juu bone zangu ni weak, sijawekewa plaster na sijawekewa hata chuma, niko tu hivyo tangu nivunjike. Sasa nameza tu dawa za kufanya bone zangu zikuwe strong, ambapo ni vitamin D injection, ambapo nadungwa kila siku 450, which I cannot afford. Ikienda 450 per day, but per month ina cost 15,000, which inakuwa ngumu sana kupata, na ndio na zile na meza ya Osteocare Plus pia kununua ni 2400.
450 daily. Monthly sasa hiyo ni ya kumeza pia daily.
Ya Monthly, per month.
So Kuna, okay. Nimeelewa. Okay.
Sasa inakuwa ngumu sana kupata. That's why Brian nimekuita hapa unisaidie, 'cause siwezi peke yangu. Unisaidie na watu wako na nitashukuru sana sana. Na ijakuwa rahisi 'cause unapata hapa napitia hizi juu bwana aliniwacha huko Osi, akaniwacha na watoto na sahii sasa inakuwa ngumu sana. Hakuniwacha ati alikufa, alitoroka juu niko mgonjwa. Sasa ndio inafanya napitia ngumu kila time Brian, nakuita unisimame na mimi vile umekuwa ukisimama na mimi.
Okay, sawa. Nataka turahisishe mambo hapa. Wasiwasi yangu kubwa na Emma ni hiyo oxygen. Sasa nina uhakika hapa siwezi nikakosa watu 600. Ukiwa mmoja wao, so let's do this. Kwa watu 600 piga na shilingi 10. Nataka tufanye challenge ya 10 bob. Kwa watu 600 nikipata 10 bob kutoka kwa kila mtu, kwa hawa watu 600 tutafanikiwa kupata 6000. Then hii 6000 tukifanya nini? Tukirefill hiyo oxygen atakuwa safe 3 months, atakuwa vizuri sana eh? So ndo baadaye maybe kama kuna mtu mwingine ambaye atasema jamani, mimi naongezea another 6000 imshikilie miezi mingine tatu huko mbele, hivyo hivyo, mimi nitashukuru sana, but kwa sasa hivi tunavyozungumza hii oxygen tuijaze kwanza. Mimi naomba kabisa ndugu zangu, then kwa wale ambao wanaweza wakatusaidia kwa upande wa dawa, au kama tutaendelea na challenge itatusaidia pia kununua dawa, kwa sababu kuna vitu vingi hapa, kuna rent, kuna chakula pale, kuna transport ya kwenda dialysis na nini na vitu kama hivyo. Nina uhakika tutakuwa tumemshikilia pakubwa sana, but kwa sasa hivi Hiyo oxygen nadhani ni muhimu sana, naamini ni muhimu sana mtazamaji wangu, so let's do it. Details ndio hizi hapa, tunafanya challenge ya 10 bob and nina uhakika, but again kwa mtu ambaye anaweza kapata 20, 30, 50, 100 kuendelea, there is no problem, and mimi naamini everything is going to be all right. Na Emma tutasimama naye, yani kadri ya uwezo wetu, sehemu tutaweza tutafikisha, si ndio? And asanteni sana kwa mara nyingine tena Team Double Updates na wote ambao tunaendelea kusafiri kwenye safari hii hapa ya kumsaidia Emma, asanteni.